Tunashukuru sana kupata fursa hii ya kupeana nasaha katika mnasaba huu tukufu, na ni mnasaba wa baada ya ibada ya ndoa ambayo tumeishuhudia leo baada ya salati al-Jumaa baina ya vijana wetu Ali na Halimo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie uwe ni mwanzo wa kheri na abariki katika ndoa yao na awape watoto wenye kheri na wao. Ndugu zangu ambao tumehudhuria hapa, ndoa katika Uislamu ni moja miongoni mwa hatua muhimu sana ambazo mwanadamu anazipitia. Katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, mwanadamu anapita katika hatua tatu muhimu. Hatua ya kwanza ni hatua ya kuzaliwa, hatua ya pili ni hatua ya ndoa, na hatua ya tatu ni hatua ya kifo. Na hatua mbili ya kwanza na ya mwisho, mwanadamu hana khiari. Yani hana khiari kwamba azaliwe wapi, katika familia gani, sehemu gani, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipanga. Na hatua ya mwisho ya kifo, naye mwanadamu hana khiari, atakufa wapi, muda gani na saa ngapi. Lakini hatua hii ya katikati ya kuoa, mwanadamu anakuwa na khiari. Ndio maana ikawa ni hatua muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwamba ni lazima ahakikishe kwamba anamchagua mwenza ambaye ana hakika kwa asilimia kubwa kwamba wanaweza wakaendelea naye na wakatengeneza familia na wakaishi kwa mujibu wa taratibu ambazo Mwenyezi Mungu amezitaka. Mimi na imani kabisa Sheikh Ali amechagua mwenza mwema kwa sababu ni familia ambayo naifahamu, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie familia yao ni familia ambayo inamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ndoa katika Uislamu si baina ya kijana na msichana kama ambavyo vijana wengi wanadhania hivi sasa hivi kutokana na tamaduni za kimagharibi. Magharibi kuzungumzia familia unazungumzia ni mume na mke kwisha kazi, lakini katika utamaduni wa Kiislamu, na ndio utamaduni hata wa Kiafrika kwa ujumla, ndoa ni muunganisho kati ya familia mbili, na hii imetajwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kijana anapokwenda kuoa na binti anapokuwa ameolewa, tayari sio wao tu wameunganishwa na ile ndoa, bali familia zao zote zimeunganishwa na ile ndoa. Kwa hiyo ndugu yetu Ali, kama alikuwa na baba yake mdogo, baba yake mkubwa, mjomba wake, sasa hivi ana baba mkubwa, baba mdogo, mama mdogo katika upande wa pili. Tayari kuna watu ambao wana hadhi hizo hizo, umeshawaunganisha katika familia moja. Kwa hiyo imeunganisha familia, na watoto watakaotokana na nyinyi wawili wataunganisha damu za familia mbili, na tayari tutatengenezwa undugu mule ndani. Hii ina maana kubwa sana katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, kwa maana ya kwamba utakapoelewa kwamba wewe ni part and parcel ya hizi familia mbili, matatizo yote ambayo yanaweza kujitokeza katika familia yako, utajua kwamba kuna sehemu za kuchukua huku na sehemu za kuchukua huku, kuna busara za kuchukua huku, kuna busara za kuchukua huku, kuna watu wa kuwachukua huku na kuwaleta kwa ajili ya kuangalia yale ambayo yanajitokeza. Lakini ukiangalia jamii zetu zinavyokwenda sasa hivi, vijana wanaoana kwa mapenzi, wanapendana wao wenyewe, hawashirikishi familia zao, na hata inapotokea matatizo wanajaribu kuyaamua. Ni tamaduni za kimagharibi, kitu ambacho kinapelekea kwa kiwango kikubwa sana kukithiri kwa kuvunjika kwa ndoa, kwa sababu ile mihimili ya familia ambayo inatia nguvu hii ndoa inakuwa haipo. Kwa hiyo ningependa uchukue Sheikh Ali nasaha hiyo kwamba ndoa katika taratibu za Kiislamu inaunganisha familia mbili, na familia mbili lazima zipate heshima inayostahiki na kuwashirikisha na kuwashauri. Binti ana familia yake ambayo ana haki kwa familia ile, na wewe una haki na ile familia, lakini binti anaelewa kwamba wewe naye una familia yako, ni lazima aiheshimu familia yako, aichukulie kwamba vile vile ni kama familia yako. Huu ni msingi wa pili wa ndoa katika Uislamu. Lakini vile vile katika nasaha ambazo tunapenda tutupeane katika mnasaba kama huu kwako wewe na kwa wote tuliohudhuria hapa, ni kwamba ndoa katika Uislamu, mtanisamea kusema sio pingu za maisha bali ni furaha na ni jambo ambalo yani kila mtu anatakiwa alifurahie kwa mujibu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitaka. Kuna haki za mume, lakini vile vile kuna haki za mke. Ni muhimu sana kwako Sheikh Ali kama kiongozi, najua umezisoma, umezipitia, lakini muhimu vile vile ukapitia haki za mume katika Uislamu ni zipi na haki za mke ni zipi, ili kusije kuwa kunaingiliana katika yale majukumu. Kwa sababu sheria za Kiislamu zimeweka wazi kabisa majukumu ya mume ni yapi na majukumu ya mke ni yapi, na kila mtu atakaposimamia katika yale majukumu yake, basi bila shaka ndoa itakwenda vizuri sana. Lakini na saa nyingine ambayo ningependa kukupa, kwa sababu uko hapa mbele yangu, ni kwamba Dr. Ali umeoa Binti, umeoa mwanamke. Unaweza kushangaa kwani mtu anaweza kuoa asiyekuwa mwanamke? Ni kwa sababu mara nyingine sisi wanaume tunajisahau. Huwa tunahisi kwamba wale tuliooa tunataka wawe kama sisi, wawe kama wanaume, na hichi kitu hakiwezekani. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an amesema mwanamume si kama mwanamke. Na wewe ni daktari unafahamu. Mwanamume anatofautiana na mwanamke katika vitu vingi sana. Anatofautiana naye katika kimaumbile, anatofautiana naye kihisia, anatofautiana naye kisaikolojia, anatofautiana naye katika njia za kufikiri, anatofautiana naye katika masuala ya mihemko. Sawa, ni tofauti kubwa sana iliyopo kati ya mwanamume na mwanamke. Na tunapojua tofauti hizi ndio tunavyojua jinsi gani ya kumhendo mwanamke, ya kuishi na mwanamke. Na mimi ni kiongozi wa dini, shekhe, napokea kesi nyingi sana za ndoa, watu wanakuja kwangu kwa ajili ya kutafuta suluhu. Lakini nikiziangalia na kizichunguza nakuta kwamba makosa mengi yanaweza kuwa yanarudi kwa wanaume, kwa sababu mara nyingi wanashindwa kuelewa wanawake tabia zao jinsi zilivyo. Wanawake ni viumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaumba kwa ustadi mkubwa sana. Wana hisia za juu sana. Na mpaka wataalamu wengine wanasema wana ile sixth sense wenyewe wanayo ambayo sisi wengine hatuna. Yaani unaweza ukaja tu akakujua huko ulipotoka umetoka katika hali gani. Hii ni kitu ambacho wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia. Wana mapenzi, hisia za mapenzi kubwa zaidi ya sisi wanaume. Sote tunafahamu hichi kitu. Machozi yao yako karibu sana. Yaani mwanamke anaweza kwenda sehemu akakuta watu wanalia, basi naye akaanza kulia. Alafu baadaye ndo anauliza, hivi mnalia nini? Anambia hapa kuna msiba, basi. Lakini alikuwa yani ameanza tu kulia pale, ameona wenzake wanalia. Lakini mwanamume lazima atasema kuna kitu gani hapa kimetokea. Kwa hiyo hisia zao ziko karibu zaidi. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ni muhimu sana sisi wanaume kuwafahamu wake zetu. Unaweza ukarudi kutoka kazini umechoka, umepambana na matatizo mengi, lakini ukamkuta mwenzako amenuna. Sasa ulikuwa unatarajia utapokelewa vizuri, utakaribishwa, utakupokelewa koti, utapewa juice, lakini kanuna, hata salamu yako anaitikia kwa shida. Kama mwanamume utapanic kwa sababu hujaelewa tabia ya wanawake jinsi ilivyo na maumbile yao. Utapanic, utasema umeanza masuala ya kudekadeka, tabia mbaya, dharau na nini, na utaondoka zako, utafunga mlango, utabamiza mlango, utaondoka zako. Actually utakuwa hujajua tabia za wanawake. Saa nyingine mwanamke anataka adekezwe tu. Sawa, mkuta katika hali kama hiyo, sio mbaya ukamkumbatia, kaa naye pembeni, mke wangu kuna tatizo gani limejitokeza, hebu nieleze, mbona leo uko katika hali ya kawaida, ukajishusha, akaanza kulia, mwisho anakuambia hakuna lolote mume wangu. Sawa, hakuna tatizo lolote, basi tabia ya kike. Lakini kama huelewi utaanza kuhisi ni dharau, utaanza kuhisi ni kitu fulani. Ni muhimu sana kuelewa tabia ya mke wako, na mke naye akaelewa tabia ya mume. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielewa tabia ya mke wake Bi Aisha radhiallahu anha. Na mpaka akamwambia siku moja, Aisha, mimi nakuelewa wewe ukikasirika, nakuelewa ukiwa na furaha. Aisha akashtuka sana, sasa unanielewaje ya Rasulullah? Akamwambia ukiwa umekasirika, ukiapa hutaji jina langu. Sema na apa kwa jina la Mola wa Muhammad. Akikasirika sana, apa kwa jina la Mola wa Ibrahim. Naona yani Aisha akacheka sana, akasema yeye ni kweli, nikikasirika hata jina lako sitaki kulitaja. Sasa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mke wake, lakini mtume anamfahamu mke wake anapokuwa amekasirika. Sasa ni muhimu sana hili jambo kuelewana. Na kwa sababu leo ni siku ya mwanzo kabisa, nitakupa nasaha ambaye aliitoa mmoja katika viongozi wa dini ya Kiislamu muda mrefu sana, karne bora zilizopita. Ni mzee sana, alikuwa ni kadhi, jaji yani. Ameishi na mke wake katika muda mrefu sana, na wameishi kwa furaha, na kila siku ukiwaona unaweza kusema wameoana juzi yani. Wazee lakini bado wanatekenyana, bado wanaona vitu kama hivyo. Sasa vijana wakafunga safari kwenda kumuuliza, akamwambia kadhi, hebu tupe siri ya ndoa yako. Mbona sisi tunagombana gombana nini? Imekuwaje? Akaambia sikilizeni, siku ambayo mimi nimemuoa bibi yenu tukiwa vijana kabisa, ile siku ya kwanza kabisa, Kiarabu inaitwa yauma dukhla, yani kama leo, siku ambayo tunakutana na mke wako, unakuwa mko, baada ya muda utakwenda kwenye ukumbi utamchukua. Nilivyomchukua mke wangu, tukaingia naye chumbani, watu wote wameshaondoka, tumebaki sisi wawili. Basi mke wangu kabla ya kitu chochote akasimama, akaanza kutoa hutuba. Sawa, unajua maana ya hutuba, kama khotbu ya Ijumaa vile. Akamshukuru Mwenyezi Mungu, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema amma ba'd. Sawa, siku ya ndoa ndani ya chumba cha harusi. Akamshukuru, akasema akanishukuru mimi mume wake ambaye nimemuoa, na akasema naomba nikufahamishe mume wangu mpenzi, Mambo ambayo siyapendi. Sawa, mambo ambayo siyapendi. Maana haya kila mtu anayafahamu. Ili tuishi vizuri katika ndoa yetu. Kwa hiyo akamwambia mimi vitu ambavyo sivipendi, akamwelezea mimi sipendi uongo, mimi sipendi hichi, mimi sipendi, mimi sipendi, mimi sipendi. Akamuelezea vitu vingi. Alafu akamaliza akakaa. Sasa mimi naye nikaona na mimi ni wajibu wangu na mimi nitoe khutba. Na yeye akasimama, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema amma ba'd, naye akaanza kueleza kwamba mimi katika vitu ambavyo sivipendi ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo siku ya mwanzo kabisa kabla hawajafanya kitu chochote, kila mtu alimtambua mwenzake. Sasa mimi sisemi kwamba uchukue formula hiyo lakini ninachozungumzia ni kwamba inawezekana katika muda huu wa honeymoon mliokuwa nao ni vizuri kila siku kukawa kuna indirectly kuna vitu ambavyo unafahamisha mwenzako ambavyo wewe usingependa kuviona kwake, na kumnasihi na yeye kama kuna vitu ambavyo havipendelei. Hivi vitu vinasaidia sana kumfahamu mwenzako na kujiepusha, kwa sababu ndoa nyingi zinafikia sehemu zinavunjika ni kwa sababu ya malimbikizo ya kero. Sababu wewe unakereka na kitu lakini hutaki kusema. Mke wako anakuudhi, yeye hajui kama anakuudhi. Sawa eh? Kwa sababu wote mmelelewa katika mazingira tofauti kabisa. Inawezekana tu katika chakula anachokipika, katika maandalizi anayoyafanya, katika mpangilio wa nyumba, katika maneno anayozungumza, kila mtu na malezi aliyokuwa nayo. Sasa unapoona kuna kitu hukipendi, ni vizuri zaidi ukizungumze mapema katika lugha nzuri zaidi ili ajue kwamba mume wangu hapendi kitu fulani. Lakini ukisema unamezea, utaonekana mimi nagubu, utaonekana na matatizo, utaonekana na nini, tabia ya mwanadamu zile kero zinajilimbikiza alafu zinakuja kuripuka katika sehemu ambayo haistahiki. Kesi nyingi ambazo sisi tunazihukumu unaweza ukacheka, ni mambo ya kijinga kabisa. Watu wameamua kuachana, mwanamume kampa talaka mke wake talaka sijui 20. Sema hii talaka nakupa wewe, peleka kwa baba yako na mama yako na shangazi yako na mjomba wako, wote nawapa talaka. Unauliza kwa nini? Sababu ndogo ya kijinga sana, lakini sio ile sababu. Sababu ilianzia muda mrefu sana huko nyuma. Kwa hiyo zile accumulation za kero ni vitu ambavyo kusema kweli havitakiwi viwepo. Kuna maudhi yamejitokeza, kuna zile pillow talking zinaitwa usiku. Namwambia tu mke wangu kuna kitu leo kimejitokeza sikukipenda sana. Natamani kama kisingetokea tena. Kitu gani mume wangu? Kuna kitu, kuna maneno umezungumza kidogo yamenijeruhi, basi turudia tena. Vizuri kabisa. Kwa hiyo ina maana kila siku unavyokwenda mnafanana, mnatengeneza tabia ya kufanana katika maelekezo. Lakini ukiachia hivi hivi haya mambo yanafikia sehemu yanakuja kuwa ni makubwa zaidi. Cha muhimu zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye ndoa yenu, kuvumiliana kwa sababu mmetoka katika mazingira tofauti na hakuna mwanadamu anayefanana na mwanadamu mwenzake. Kufumbia macho matatizo madogo madogo ambayo yanaweza kafumbiwa macho, kuzungumza kwa uwazi, hichi ni kitu muhimu sana, na kuchunga sana kutojeruhiana katika hisia. Mwanamke katika vitu ambavyo havisahau hata siku moja ni kumjeruhi katika hisia zake. Wanaume tunaweza lakini mwanamke hisia zake ukizijeruhi, unaweza kuona anacheka na nini, lakini kile kitu kinakaa katika moyo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kutojeruhi hisia za mwanamke ni kitu kimoja muhimu sana. Sisi saa nyingine tunafanya tu utani. Najua vijana wengi mara nyingi mnafanya utani wa mambo ya mathna sijui na nini. Hebu mambo ya mathna yaache kwanza. Sawa eh? Lakini vijana wengi wakishaoa sasa, sisi tumeruhusiwa bwana kuongeza na mke wa pili bwana. Wewe unaweza kufikiria utani, mke wako akacheka sasa huyo nani huyo, lakini ndani ya nafsi yake halali vizuri. Wewe unafanya joke lakini anachukulia seriously. Hauna jokes katika swala la mathna. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kama hivyo vinagusa hisia zao usizungumzie kabisa. Yaani acha kwanza mpaka mfike miaka mingapi huko unaweza ukaanza kuzungumza. Lakini sasa hivi kwanza tuliza mpira, wanasema vijana. Sawa eh? Enjoy inshallah na mke wako, elewani vizuri, na inshallah hakuna siri kubwa katika maisha ya ndoa zaidi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini pili kuwa wa kweli na kuzungumza baina yenu. Mimi niwatakie ndoa njema inshallah, maisha mema yenye watoto kedekede na baraka ndani yake, na Mungu awafungulie milango ya riziki vile vile. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza katika kipindi. Jazakumullahu khair. Haya.